Nieleze maana ya mkutano. Nyosha mkono niambie mkutano ni nini? Mkutano. Mkutano. Nadia, mkutano, maana ya mkutano. Naam.
Mahali ambapo watu wanakutania ili kufikiria ajenda moja.
Mahali watu wanapatana ili kushughulikia ajenda moja vizuri. Kuna aina ngapi za mkutano? Unajua mikutano ipi? Mikutano ya, nyosha mkono. Mkutano wa wili wa chama fulani, vizuri sana, wa chama vizuri. Mpigieni makofi. Mkutano mwingine, nyosha mkono. Naam.
Mkutano wa kifamilia.
Na wa kifamilia, vizuri. Mwingine? Naam.
Mkutano wa viongozi.
Wa viongozi. Aha, unaweza ni kuwa ni mkutano wa kisiasa. Na ni kina nani wanakuwa pale kwenye mkutano? Kunakuwa na kina nani wale wamepewa wadhifa? Naam. Mwenyekiti, vizuri. Naam. Naibu wa mwenyekiti. Pia kuna nani? Anaitwa nani? Katibu, vizuri. Katibu. Aha. Mweka hazina, vizuri. Na pia kuna wale wengine wote watakuwa ni nini? Wanakamati, si ndio? Kwa hivyo tusome pale mara tulipoingia.
Mara tulipoingia kwenye sebule ile, tuliketi chini kusubiri mkutano uanze. Jumba lenyewe lilikuwa kubwa kama kanisa. Urembo wa kila aina ulitundikwa kutani. Viti vilipangwa vizuri mbele na nyuma ya jukwaa. Ilikuwa mara ya pili kwa chama cha Umoja wa Vijana wa Kenya kualika wanachama kwenye mkutano mkuu wa mwaka. Baadhi yetu, kwa sababu zisizoeleweka, tulikuwa hatujapata nakala za kumbukumbu za mkutano uliotangulia. Wengine walikuwa wamezipokea kwa njia ya posta. Sisi tulichukua nakala zetu, huku wengine wakizipitia wazi kwa mara ya mwisho kabla bwana mwenyekiti aingie. Kuambatana na kumbukumbu za mwaka jana, karatasi ya mwaliko ilionyesha shughuli za mkutano wa tarehe ile. Pia, barua ya mwaliko ilionyesha ajenda ya mkutano, tarehe yake, siku, saa pamoja na mahali pa mkutano. Kisha ilionyesha shughuli muhimu za ziada. Mwenyekiti alianzisha mkutano huo kwa kuwakaribisha waliohudhuria. Alieleza furaha yake kwa wanachama kuhudhuria kwa wingi. Kwa wale waliohudhuria kwa mara ya kwanza, ilikuwa nafasi bora kukutana na kujuana na kamati kuu ya chama. Wanakamati walitambulishwa, kila mmoja akitaja wadhifa wake katika chama. Hakukosa pia kutoa masikitiko yake kwa wale ambao hawakuhudhuria kwa sababu moja au nyingine. Wengine walikuwa wametuma udhuru. Mkutano uliwasikitikia wale walioshindwa kuhudhuria kwa sababu ya ugonjwa. Kwa wale waliokuwa wamezisoma kumbukumbu za mkutano wa kwanza, ilikuwa nafasi ya kuidhinisha kumbukumbu hizo. Mmoja wa waliohudhuria alipendekeza kuidhinisha, na wengine wawili wakaunga mkono. Kwa hati ya mkono wake mwenyewe, mwenyekiti Alisema. Kisha mkutano ulijadili kwa kirefu hoja baada ya hoja mpaka wanachama wakaafikiana. Mwisho walijadili hoja ya shughuli za ziada. Hoja hii mara nyingi huhusu shughuli ambazo hazikutokea katika ajenda. Pia huhusu hoja ambazo hutolewa na wenye kuhudhuria mkutano. Ajenda ilipokwisha, mwenyekiti alifunga mkutano.
Kwa hivyo kabla ya kesho nataka ufanye zoezi. Ufanye zoezi. Ndio nikija.